Ni kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kazi kazi, haina uduanzi.
Malik ya Fifi kama kaa kama da, tunafanya vile inafaa kufanya, na leo ni Ijumaa, so huwa tunakamilisha wiki kwa kukuletea kumbukumbu nzuri za kule mziki wetu umetoka kwa playlist kali ya ngoma za Bongo Flava za kitambo, na hii ni Planet Bongo Special, huwa tunaita heshima ya Bongo Flava.
Hii ni Planet Bongo.
Tunatarajia kuwa na mmoja wa jamaa ambaye kipaji chake kilipatikana kwa kama audition fulani hivi ambayo haikuwa rasmi sana, ilifanywa na Godfather wa Bongo Flava, namzungumzia producer P-Funk Majani, ambapo alikuwa akitafuta wasanii wenye vipaji watakao kuwa chini ya lebo ya Bongo Records, na ndipo lilipopatikana kundi la wateule, yani watu walioteuliwa. Tukaa na watu kama J Mom, Chizi Mox, Solo Thang, Simba na huyu ambaye tupo naye namzungumzia Jaffarai.
Planet Bongo, story tatu. Story tatu.
Hii ni time ya story tatu, lakini kwa sababu Jaffarai akifika itabidi tuende naye live kupitia EATV, basi inabidi tumwaishe mapema yule bwana wa kuitwa Big Chawa.
Kazi.
Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa,
BIG CHAWA.
Yes, ni time ya Big Chawa. Jana bana tulisikia ile story moja hivi ambayo wengi walitaka kujua ni nini kiliendelea baada ya Big Chawa kwenda kupiga story na MB Dogg, na wakiwa katika maongezi yao wakawa wanaimba ngoma ya mapenzi kitu gani, na pembeni akapita mama fulani hivi ambaye mwanae aliwahi kuzunguliwa sana na bebe zilizokuwa zinamzimia kinoma noma MB Dogg. Kisa nini? Eti kwa sababu tu jina lake Lydia, na kwenye ile ngoma ya MB Dogg kuna sehemu anasema Lydia, I need you dear, oh dear, I love you my baby. Sasa ile Lydia wewe, na watu wakasema ha ha, wakajua MB Dogg anasema Lydia, so akaanzisha tifu kwa mtoto wa watu ambaye alikuwa mshikaji wake sana MB Dogg. Aya, wanawake bana sisi. Sasa hivi Lydia amekuwa mkubwa sana na ana mtoto tayari. Big Chawa anaendelea na story ilivyokuwa. Happy Eid, Eid Mubarak.
Kwa hiyo watu wakajua ba MB Dogg anamwimbia yule binti Lydia.
Sio akajua, yani watu wake na huyu.
Eh. Ah, mabinti fulani hivi. Ah, babies fulani hivi MB Dogg.
Watu fulani wengine wenyewe.
Babies, babies.
Alafu hata hivyo unajua walikuwa na walimsumbua mtoto kwa sababu huyo mtoto huyo mama anaitwa Lydia alikuwa ni kama begi langu, ninapoenda unajua atanifuata, yupo. Kwa hiyo sasa watu wanakumbuka, huyu Lydia huyu mtoto vipi na huyu? Nikienda huko yani ilikuwa rafiki yangu. Sasa nadhani ilimletea shida hiyo kwa sababu
Kipindi kile alikuwa mdogo.
Eh, miaka mingapi?
alikuwa mdogo
Sio alikuwa la ngapi eti?
kama miaka kumi na kumi na kumi na
Ah, 10 na hajafika bwana, 10, 10, 12, 13 eh.
Alikuwa yuko la kama kati la nne la tano.
Darasa ngapi?
la tano la sita, mimi kama 12, 12, 13.
La Kwa hiyo kwa sababu huyu alikuwa anapenda yani asipotee potee, yani akawa anamchukua anatembea naye anamrudisha nyumbani.
Eh. Sasa kipindi hicho mapenzi kitu gani? Mama yake huyu mtoto alikuwa miaka darasa la 4 la 5, si ndio? Huyu mtoto wake saizi ni mkubwa hivi. Mambo?
Yuko la kwanza.
Washikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Karini.
Karini. What a baby. Sema Big Chawa. Sema kazi.
Kazi.
Eh, mama anaitwa nani?
Lydia.
Lydia.
Yaani mpaka akaja mama
Lydia, I miss you my baby. Mama yuko wapi saizi?
akamwambia
Kazini.
Arudi saa ngapi?
huyu ni mdogo wake.
Watatu.
Jamani, historia kubwa sana MB Dogg.
Wala
Hebu njoo niambie, unabeba visa vingi sana vya mapenzi kwenye ngoma zako, kwamba anaitwa Karini, si ndio mama?
Karen.
Mamake Karini ambaye ni Lydia, watu walihisi kwamba MB Dogg amemwimbia wimbo wa mapenzi kitu gani ile sehemu. Hebu imba ile part ile kwanza sehemu hiyo.
Yee dear, I need you dear, oh dear, I love you my baby.
Eh, kwa hapo mama ndo akajua kwamba anaimba Lydia.
Si mnaona? Tunakwambia yule ni hawala yake.
What a day! Alipigwa Lydia. Alipigwa sana.
Alipigwa. Alipigwa na kawekewa mipaka, hamna kupita huko.
Kwa kina MB Dogg huko. Niambie siku hiyo anapigwa kisa, taarifa ilikuja nyumbani wakati anapigwa Lydia mamake huyu Karini. Jamani Karini pole.
Asante.
Pole, sema Big Chawa.
Alipopigwa Lydia akatoka na shangazi yake kaenda kwa mamake na huyu.
MB Dogg.
Akamwambia mwanangu amepigwa eti ni hawala yake. Mamake akamwambia hapana. Huyu mbona ni kama mdogo wake? Akasema sasa kwa nini anapigwa? Eti wimbo.
Mapenzi kitu gani huyo?
Yule mtu alikuja kukiri kwamba mimi nilijua namwimba Lydia, nitaka nimuonyeshe kwamba mimi huyu MB Dogg ni mtu wangu, wewe kwa nini unatembea naye?
Jamani, sei kazi ni MB Dogg.
Kweli kazi.
Mama, asante sana kuja hapo nyumbani hapo. Tuandalie na ugali sasa. Lydia kwa yuko wapi sasa? Nitakuja nimpigie naye story bwana, hicho kisa mimi nimekukubali.
Ukikubali.
Jamani, hii Lydia. Jamani. MB Dogg, kwa hiyo Lydia alipigwa kwa sababu ile party ya hii Lydia kwenye mapenzi kitu gani? Lakini aliyempiga ni nani? Machawa anataka kujua timu ya mjini.
Mimi sijui, yani story hizo zilikopo huko. Mimi nilikuwa bwana rafiki yako kapigwa na nani? Sijui hata nani alompiga. Kitambo hiyo.
Kumbuka kuna baby zilikuwa zina uzalendo na MB Dogg.
Alafu mimi siwajui hao, nilikuwa siwajui yani.
Wajui. Hapo wanapigana huko.
Nilikuwa siwajui kabisa. Yani iko hivi.
We mbadi.
Unajua zile vitu zilikwenda.
Bwana mama anataka jitambulishe. Kwa Mama Lydia ambaye binti yako alipigwa na watu wake MB Dogg, of course najua lazima kuwa na babies fulani hivi. Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Lydia.
Jina kamili?
Desderia John.
Jamani, mkazi wa Makuburi huko.
Ya sana.
Kwa hiyo mwaka huo Lydia anapigwa kwa sababu wimbo mapenzi kitu gani wa MB Dogg, alikuwa ana miaka 12 hivi, 13. Leo hii ana mtoto kama yule. Ana miaka mingapi mtoto Karen yule?
Huyu ana miaka 7 na mwaka mmoja.
Historia kubwa sana hiyo.
Na ukikutana naye mwenyewe atakupa story. Aliwekewa mipaka ya kupita, hamna kupita kule. Hamna kupita hapa. Hata akipita akienda kwa shangazi yake yuko hapo, anajua anaenda nyumbani kwao na huyu.
Jamani. Mama, sema Big Chawa, Big Chawa tunakukubali.
Bicha bicha tunakukubali.
Big Chawa.
Big Chawa tunakukubali.
Wow, sema amazing. Amazing.
Amanzi.
Fantabulous. Nakuja nda ugali basi mama. Anjo, we jamani mbadi wewe. Niambie hizo babies zilizopigana.
Bwana, hizo mimi sikuwa na taarifa nazo kwa sababu kitambo ile mimi nilikuwa nasikia tu watu wanapigana huko wapi, nasikia watu wanapigana huko, lakini mimi kwa sababu mimi before yani sikuwaga na hizi history za kuwa na yani babies zilikuwa zina show love, lakini mimi mambo yale yani Mungu akunijalia na speed zile, yani mimi nilikuwa mtulivu fulani.
Ah, mzee, ina maana ulikuwa ustuki ukiwa umekaa umesimama?
Yani nasimama kama kawaida kwenye mastage kwenye nini, lakini sehemu maalum yani.
Really?
Sio vile yani mpaka kesho yani, yeah, seriously.
Like seriously? MB Dogg.
Watu wengi wanajua Doggy Man, Doggy Man, Doggy Man, Doggy Man ni ostaz.
Tufanye take two, tufanye take two. Wewe ni doge afu na mzuzu huo. Niga fulani hivi.
Mzuzu ni suna tu ya Mtume.
Kwa hiyo ulikuwa ugusi babies?
Yani babies nilikuwa naangalia tu afu nafurahi tu kuona kwamba wako around upande wangu, lakini matumizi ya kuwatumia tofauti yani sikuwa nayapenda hivyo.
Au design fulani ya msaga sumu mwanaume mashine haikuwa ikilikiki.
Na familia unajua saizi.
MB Dogg, mimi nimestuka.
Na hivyo vitu nikawa sikuwa na story navyo kwa sababu niliviacha hivyo na nikavikataa kabisa.
Kuna Masai hapo wanapita. Sasa nataka kwenye ile ina maana.
Oi, Masai ni aje? Interview karibuni bwana.
Hivi kwa Kimasai unaweza ukaimbaje nani? Niambie
Si uliniambia.
Latifa.
Ah, si uliniambia.
Niambie si uliniambia kwamba waja. Kwa Kimasai unaimbaje?
Kwa Kimasai. Labda tu tuseme kwa Kimasai, lakini siwezi kwa lugha hii.
Si uliniambia.
Sema kidogo unasema.
Labda niimbe kwa Kimasai tu.
Imba.
Lakini jamani si
Kiimba.
Si uliniambia kwamba waja, unasemaje unaimbaje kwa Kimasai?
Huyu aimbe, huyu anajua kuimba.
Twende mzee.
Eh?
Kwa Kimasai si uliniambia kwamba waja, twende.
Yala rana rangoro Masai.
Pai mayiolo ntile siu mang'as ayiolo sinanu eneji.
Acha tu aende bwana.
Sema Big Chawa wewe ni noma kwa Kimasai.
Mekiyiolo naarei.
Sema Big Chawa ni mkali sana kwa Kimasai.
Acha tu aende, lakini hajui bwana.
Sema hivi usinitagi kwa Kimasai.
Mekiyiolo atarany.
Usinitag.
Sema hivi usinitagi kwa Kimasai.
Usinataje kwa Kimasai hivyo.
Ah. Sema usinitagi kwa Kimasai.
Meyiolo atarany te Kimasai.
Sema usinitagi Big Chawa.
Wazo kama wanazidi ende bwana.
Ah, mara ya mwisho mzee. Sema usinitagi kwa Kimasai.
Nchoo yiok maape.
Ndayo mave.
Amesemaje?
Ndayo mave.
Say kazi ni kwa Kimasai. Sema kazi.
Kazi.
Sema kazi ni kwa Kimasai.
Nchoo maape orkasi amu emuto.
Ah, umetisha. Sema kazi ni kwa Kimasai.
Anajua huyo amekwambiaje?
Sema tena kazi.
Huyo amekwambiaje?
Nchoo maape orkasi amu emuto.
BIG CHAWA niko kundi.
Kazi.
BIG CHAWA. BIG CHAWA. BIG CHAWA.
BIG CHAWA.